Unaambiwa ukitaka maneno matatu utayapata Yanga pekee, yaani kuna GSM na kuna MBK, Moussa Balla Conte. Jina la Moussa Balla Conte limekuwa gumzo kubwa katika ulimwengu wa soka barani Afrika, na sasa miale ya umaarufu wake inazidi kuangaza kuelekea anga la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 21 ambaye ametua rasmi Jangwani kujiunga na mabingwa wa Ligi Kuu msimu uliopita, yaani mabingwa watetezi Young Africans, Yanga Sports Club. Ana hadithi ya kusisimua iliyojawa vipaji, azma na hali ya kutafuta fursa. Moussa Balla Conte anatokea nchini Guinea, taifa maarufu kwa kutoa vipaji vikubwa vya soka barani Afrika. Kama ilivyo kwa vijana wengi kutokea nchini humo, mpira wa miguu haukuwa tu mchezo kwake, bali ulikuwa ni sehemu ya muhimu ya maisha yake, yaani kama njia ya kuelekea ndoto zake kubwa. Tangu utotoni, Conte alionyesha mapenzi yake makubwa kwenye soka na kipaji cha kipekee. Alianza safari yake katika mazingira ya viwanja vya vumbi vya mtaani na hatimaye kujiunga na akademi mbalimbali za soka nchini mwake. Huko uwezo wake wa kutawala mipira kwa ustadi, kupiga pasi sahihi zenye macho na kuwa na akili ya kimchezo isiyo ya kawaida ulimfanya atambulike haraka. Alikuwa na uwezo wa kusoma mchezo kwa haraka na kutengeneza nafasi, jambo lililomfanya awe tishio kuanzia katika sehemu yake ya msingi, sehemu ya chini ya ulinzi hadi kwenye kuanzisha mashambulizi. Alianza kupanda ngazi polepole akicheza katika vilabu vidogo vidogo kabla ya kuanza kuzivutia baadhi ya timu kubwa zaidi nchini Guinea. Moja ya klabu iliyomtangaza Conte kwa mashabiki wengi wa soka barani Afrika ni AS Kaloum ya Guinea. Huko ndiko kipaji chake kilipoanza kuonekana na kuanza kung'ara zaidi, akivutia skauti kutoka katika klabu mbalimbali barani kote. Uwezo wake wa kipekee wa kuendesha mchezo kutoka katika eneo la kati, kupiga mashuti makali na kutoa pasi za hatari vilimfanya kuwa mchezaji muhimu sana kwa timu yake. Umahiri huo wa Conte ulimfungulia njia na milango ya kucheza katika ligi zenye ushindani mkubwa nje ya Guinea. Hatimaye alipata fursa adhimu ya kujiunga na kikosi cha CS Sfaxien ya Tunisia. Hii ilikuwa ni hatua kubwa sana katika maisha yake ya soka. CS Sfaxien ni moja ya vilabu vikongwe na vyenye historia kubwa katika mashindano ya kimataifa na katika soka la Tunisia na Afrika Kaskazini. Imekuwa ikishiriki mara kwa mara katika michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho la CAF. Kucheza nchini Tunisia kulimpa Conte uzoefu muhimu wa kimataifa na kumwandaa kukabiliana na changamoto mpya. Alijifunza kucheza katika mazingira ya ligi yenye mbinu tofauti, presha kubwa kutoka kwa mashabiki na vyombo vya habari, na ubora wa hali ya juu kutoka kwa wapinzani. Uzoefu huo umemjengea uwezo wa kiakili na kimwili na kumfanya awe mchezaji anayeweza kuonyesha kiwango bora hata katika mechi ngumu na mechi zenye presha kubwa. Jina la Moussa Balla Conte si geni masikioni mwa wapenzi wa soka Tanzania. Kwa takriban misimu miwili iliyopita, jina lake limekuwa likihusishwa na klabu nyingi nchini, hasa Simba Sports Club. Kila dirisha la usajili lilipofunguliwa, tetesi ziliongezeka na mashabiki wa Msimbazi walitamani kumuona Conte akivaa jezi nyekundu na nyeupe. Vyanzo mbalimbali vya habari viliwahi kumnukuu Conte akisema angependa kucheza Tanzania. Hata hivyo, kama ilivyo kwenye movie ama filamu za kusisimua, Yanga ndio walioibuka washindi katika kinyang'anyiro cha kumsajili Conte. Usajili wake umetangazwa rasmi Julai tarehe 18 mwaka 2025 na kuleta shangwe kubwa kwa mashabiki wa Yanga kote nchini. Ujio wake unaonekana kama pigo kubwa kwa wapinzani wao wa jadi na ni ishara ya wazi ya nia ya Yanga kuendelea kutawala katika soka la nyumbani na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Conte ana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi nyingi za kiungo, ingawa kimsingi anajulikana kama kiungo mkabaji, yani defensive midfielder. Ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutoka eneo la kati, kupiga pasi za mwisho na kufunga mabao muhimu. Uwezo wake wa kupambana na kujituma uwanjani unamfanya kuwa mali muhimu kwa timu yoyote. Ujio wake unatarajiwa kuziba pengo lililoachwa na kiungo Khalid Aucho ambaye amekuwa nguzo muhimu kwenye safu ya viungo ya Yanga. Kwa umri wake mdogo wa miaka 21, Moussa Balla Conte bado ana muda mzuri sana mbele yake. Kujiunga na Yanga, klabu yenye malengo makubwa ya kutwaa mataji na kufanya vizuri kimataifa, kunampa jukwaa kubwa la kuonyesha kipaji chake na kujiendeleza zaidi. Yanga inayojulikana kwa kuwapa nafasi wachezaji chipukizi kuonyesha uwezo wao, na Conte atapata fursa ya kujifunza kutokana na wachezaji wenye uzoefu na makocha wenye uwezo. Mashabiki wa Yanga wana matarajio makubwa kutoka kwake, wakiamini ataongeza kasi, ubunifu na uwezo wa kutawala dimba la kati. Ana jukumu la kuhakikisha Yanga inaendelea kuwa tishio katika ligi ya ndani na michuano ya kimataifa. Safari ya Conte kutoka katika viwanja vya vumbi vya Guinea kupitia ligi ngumu ya Tunisia na hatimaye kutua katika klabu kubwa kama Yanga ni mfano halisi wa azma na ndoto za vijana wengi wa Kiafrika. Uwezo wake, nidhamu na ari ya kujituma na kufanya vizuri bila shaka vitampa mafanikio makubwa katika soka la Tanzania na hata barani Afrika. Jicho la soka kwa sasa linamtazama Moussa Balla Conte, tukisubiri kuyaona yale maajabu tunayoambiwa na tunayosimuliwa na wengi. Tunasubiri kuona ni nini atafanya, ni wapi ataifikisha Yanga na ni kipi ambacho mashabiki wa Yanga watajivunia kutoka kwake. Lakini furaha ya mashabiki ni kuona nyota huyo akiitumikia Yanga akiwa katika jezi za kijani na njano. Hii ni sajili spabu, hii ni sajili bomba. Tusubiri kuona kama kweli ataprove kile ambacho wengi tunakitarajia kutoka kwake. Yes, niambie, umefurahishwa na usajili wa Moussa Balla Conte kwa kiasi gani? Niandikie hapo chini kwenye comment. Kama ni supabu, sema safi. Kama unaona ni usajili ambao umepoteza, unaweza ukasema pia. Niambie hapo chini kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kama Dino Television. Lakini pia tupo Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu, Dino Television. Search Dino Television kila mahali utatukuta. Hakikisha unatufollow na kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila tunapokupandishia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Mimi ni Mr. Voltage na hii ni Dino Television.